Msimu huu labda kombe tuliibe. Yeah. Msimu huu umekuwa mgumu sana na umekuwa mgumu hasa katika upande wetu sisi Da Yanga African Sports Club na mgumu kweli kweli, na nakwambia hivyo kwa sababu wewe angalia mpaka sasa hivi tunakupoteza mbili, sare moja. Hii ni ishara mbaya sana katika ligi hii. Kwa maana naposema ishara mbaya kwa sababu gani? Yani jinsi ilivyo, unapokimbizana na mtu sawa, yani hakikisha usijukwae. Ukishajukwaa maana yake moja kwa moja tayari mtu atakufikia na atakukamata. Sasa sisi tushajukwaa mara mbili, juzi na mara ya tatu, yani kwamba tumepoteza na tumesare. Hii ishara mbaya sana na ukiona hivi kwamba unakimbizwa afu umejukwaa, umedondoka, ukishakamatwa kuna nini tena hapo? Kama polisi anakufukuza maana yake moja kwa moja kituoni, mahakamani. Yaani kwamba kwa maana sasa hivi sisi tunasubiri hukumu ya mahakama ituhukumu, aidha jela au tufunge kifungo cha nje.
Yanga mnasubiri hukumu.
Yeah.
Kwa nini mnasubiri hukumu?
Na naweza ukiuza kwa nini, ndio maana nimekuambia kwa sababu ya msingi kwamba tushajukwaa, tushateleza, na hasa ninavyoona mimi kwamba Simba msimu huu watani zetu hawa wamekuwa wa moto sana. Kwa kama wamekuwa wa moto kwamba wewe angalia, tunashinda, tunaongoza ligi masaa machache. Wao wakija kushinda wanaongoza ligi masaa mengi. Sisi tunaongoza masaa machache, wao wanaongoza masaa mengi. Na nimeona msemaji wao amesema kwamba huu ubaya ubwela tunauendeleza na tupo nao bega kwa bega kuhakikisha mpaka wao wanafanikiwa kubeba kombe msimu huu. Hilo pia swala kama hilo ukiona msemaji anaongea basi ujue kwamba hili swala washaka wao kwa wao washajadili kwamba safari Yanga tumfanyie ubaya ubwela. Hii inanipa mashaka sana na mimi sikufichi ndugu mwandishi. Kwa mimi binafsi naona msimu huu sisi kiukweli hatuna chetu, na watu wengi nawaambia, mashabiki wenzangu, wanachama, nawaambia kabisa kwamba kwa msimu huu tuiandae kisaikolojia, yani kama Man City ya Ulaya kule, kwamba Man City msimu huu haina chao, na mimi naona kabisa najitabiria Dar es Salaam Young African Sports Club hatuna chetu, hiyo iko wazi.
Hamna chenu kivipi? Na ikiwa ya kwamba mtani wako Simba ambaye ndio mpinzani wako mkubwa amekuacha alama moja tu, na bado kuna michezo mingi ya ligi kuu ya NBC, lakini pia ukumbuke ya kwamba kuna mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga. Huoni kwamba michezo bado, lakini pia kuna mchezo ambao mnaenda kukutana dhidi ya watani wako, pengine mkishinda huo mtakuwa mmemzidi tena Simba kwa alama mbili.
Nikwambie kitu ndugu mwandishi, umesikia? Yaani kwa jinsi ninavyoiona timu yangu inavyo perform. Wewe angalia mchezo wa juzi na JKT Tanzania. Yaani wachezaji wanacheza hawajitumi. Yaani wachezaji wanacheza kana kwamba kama hawajala chakula. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hii inanipa mashaka sana. Na yaani kama hawajala chakula, yaani hawakula chakula na wakashiba.
Wachezaji wanacheza kama wachezaji wa Yanga hawapambani.
Wachezaji wa Yanga yaani hawana energy, hawapambani, wanakabia macho, unaona? Yaani unaona kabisa kwamba mchezaji mmoja mmoja labda, lakini unaona kabisa kwamba wachezaji yani kama wamekata tamaa. Wachezaji wenyewe wamekata tamaa. Afu sisi mashabiki itakuwaje? Hii ni ishara mbaya sana. Na umesema kwamba tukishinda. Umeelewa? Yaani mimi yani kwa sikufichi ndugu mwandishi, kwa dabi hii ya kesho kutwa ambayo tunaisubiria kwa hamu ya tarehe 8 mwezi wa 3. Hii dabi naona kabisa kwamba hii chochote kinaweza kikatokea. Yeah, na kikitokea chochote kwa maana hapo ndo inakuwa tushamaliza kabisa. Naweza kusema hivyo kwa sababu ukiangalia energy ya wachezaji wangu ipo down sana. Yaani ipo chini sana, yani wanacheza kana kwamba yani hawajitumi. Unaangalia kabisa kwamba sometimes wanakabia macho, na ukilinganisha na energy ya wachezaji wa timu pinzani ambao ni Simba Sports Club. Unajua Simba msimu huu yani wanapocheza mechi yao yoyote ile, wewe angalia, jaribu kuwatazama. Wanapambana yani kiasi kwamba ni filimbi tu ya refa ikianza tu mpira uanze, I say wanakuja kama nyuki. So unajua kama nyuki unavyochokoza, unavyoshambulia kama nyuki. Hii kitu inanitisha sana. Tofauti na wachezaji wangu mimi, wanataka waguse moja, waguse mbili, waende pale, na wakipoteza sasa kufanya zile harakati, yani tuseme zile wanahitaji zile kukaba kwa press, yani kupress kuhakikisha kwamba wanaichukua mali kurejesha tena mikononi mwao, inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo sasa nikiangalia kwamba nikilinganisha hapa, naona kabisa kwamba hii dabi chochote kinaweza kikatokea.
Unadhani kwa nini wachezaji wako wa Yanga wamepoteza ile hari ya kuipambania Young Africans kama misimu miwili mitatu iliyopita? Kuna nini kimepungua na Young Africans?
Mazoea, naweza kusema mazoea, hamna kingine ndugu mwandishi zaidi ya mazoea.
Mazoea ya vipi?
Ya, mazoea yani unajua kwamba Yanga wamekariri kwamba labda msimu wa mwaka jana tulicheza labda kwenye mechi 18 tulizocheza tulishinda labda 15, Tulisare miwili, tulipoteza mmoja, yani wanalinganisha, wanaona kwamba na msimu huu hivyo hivyo. Sasa kipindi kile wenzetu Simba sio sisi walikuwa wabovu, lakini msimu huu Simba wako vizuri, ndio kitu ambacho kinanitisha mimi. Sawa kwamba msimu wa mwaka jana, msimu wa mwaka huu ukiangalia kwa takwimu aidha zipo sawa katika mechi tulizocheza mwaka jana 18 na msimu tulizocheza 18, unaweza kuoanisha kwamba unaona kabisa kwamba takwimu zipo sawa, lakini Simba ile wenzetu ilikuwa mbovu. Simba hii ya msimu huu iko bora zaidi, kwa maana wanataka chochote kitu na wao msimu huu, na wamesema hawakubali. Hii kauli ya ubaya ubwela tuliichukulia kama masiala, kama slogan tu ya kuchezea ligi, lakini ukiitazama kiundani ina uhalisia fulani. Sasa viongozi wetu mpaka na wachezaji wasipotazama kwa jicho la tatu, mwisho wa siku kwamba hii inatuletea madhara makubwa sana. Na ndio maana nasema kabisa kwamba kwa msimu huu kila nikitazama, yani nikiangalia upambanaji wa Yanga kiwanjani, upambanaji wa Simba kiwanjani, hii inanipa mashaka ndugu mwandishi. Mimi sikufichi.
Msimu mgumu.
Msimu mgumu sana, na jinsi yani, na ikiendelea hivi na tukija kufungwa katika mechi ya dabi ya tarehe 8, tukija kufungwa, nielewe vizuri, tukija kufungwa kwa msimu huu labda kombe tuliibe.
Eh?
Yeah.
Yanga labda mliibe kombe.
Yaani tukija kupoteza labda kombe tuliibe, ndugu mwandishi, kwa msimu huu.
Yaani mliibe vipi sasa?
Baba, na wewe unaelewa ninachokimaanisha, yaani kwamba yani kuchukua tena ubingwa msimu huu, yani kutetea taji letu la NBC Premier League 2024 2025, kwa msimu huu itakuwa ni ngumu sana ndugu mwandishi.
Labda mliibe.
Labda tuliibe.
Na inatangulia nani kwenye uwizi huo? Kama msemaji Ally Kamwe au?
Unaangalia kiasi gani kwamba nani anaweza akaanza na hii wengine wakamaliza katika swala la mission kama hiyo.
Utakuwepo kwenye wizi huo?
Sitakuwepo. Mimi siwezi kushiriki dhambi. Mimi siwezi kushiriki dhambi. Naona hata juzi, unajua nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi mashabiki tumetofautiana. Kuna mashabiki machawa, afu kuna mashabiki ambao sisi tunataka timu yetu ifanye vizuri, yani katika upambanaji nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Si umeelewa? Kwa maana wasizani kwamba system sometimes kwamba tunapoongea hivi sio kwamba tunataka raha tu siku zote, hatutaki shida. Hapana, tunataka raha, tunataka shida. Lakini je, hiyo raha unaipata vipi? Hiyo shida unaipata katika wakati gani? Sio shida za kujitakia. Hebu angalia ile mechi ya JKT Tanzania, wachezaji wamecheza ndani ya dakika 90. Dakika 80. Unaona kabisa kwamba ni Yanga, yani shoot on target 3 mpaka dakika 80, shot on target 3. Sasa unajiuliza hii Yanga hii kweli hapa itashindaje? Sio, umeelewa? Dakika 10 zilizobaki za mchezo kukamilisha dakika 90 ndio kwa wachezaji wakaanza kupambana. Sasa pale wapinzani wetu JKT Tanzania wakaona hapa Yanga tushamiliki, wakaanza na wao kujidondosha, kupoteza muda. Wachezaji wa Yanga wakawa wanalalamika. Mimi niko ni upumbavu, hauwezekani ukalalamika ndani ya dakika 10 zilizobaki au dakika 6 za nyongeza. Kwa nini hukupambana dakika zote 80? Dakika zote 80 haukupambana kuhakikisha kwamba unatafuta matokeo. Dakika 10 au 6 zile za nyongeza wachezaji wakijidotosha na wao wapate ile sare, kwa sababu washaona hii sare tushaikaribia. Afu wewe mchezaji unaenda kulalamika, unamlalamikia refa kwamba muda unapoteza muda. Hiyo inakuwa ni upumbavu. Kwa nini dakika zote ulikuwa wapi? Si umeelewa? Kwa nini tu mpira ulipoanza mngepambania kwamba hii nembo ya Yanga ni kubwa, umeelewa? Tuipambanie kuhakikisha tunapata matokeo hata goli moja. Kitu kingine kilichonishangaza ndugu mwandishi, press conference ya kwanza ya kocha wetu huyu mpya amesema kwamba mimi falsafa yangu ya uchezaji nataka timu ishambulie, ni bora tushinde 5-4 au 5-2 au 2-1, lakini sio sare ya 1-1 au sare ya bila bila. Mechi yake ya kwanza tu hola. Hii ni ishara mbaya sana pia naona kwa huyo kocha wetu mpya.
Kwa umeona pia shughuli ipo hapo.
Kazi ipo kweli kweli, na mimi nikisemaga inakuja kutokea.
Watanzania wakisikia hivyo wanakuambia kwamba mpira na umri, tatizo ya Young Africans, wachezaji wengi age imekwenda mno, na ndio maana leo hii wanaonekana kama sio Yanga ile ambayo ilikuwa inaonekana inacheza kwa kasi, Yanga ya kocha Nabi, Yanga ya Gamondi ambayo ilikuwa ina kasi na press kwa hali ya juu, lakini sasa hivi wanakuambia kwamba wachezaji wale sasa hivi umri, miaka.
Hapana, mimi nakataa nao. Na kwanza, jambo la kwanza kwamba hapa ndo tunawapa upenyo watani zetu Simba Sports Club kutunanga. Kila aina ya kutunanga, wanatunanga sana sisi msimu huu. Yaani kwa mimi kwa hapo napoona sina raha kwa masimango ya Simba. Hata wasicheze na Yanga, wakicheza mechi yote wakishinda masimango. Sisi tukicheza timu yote tukitoa sare tukipata matokeo mabaya masimango. Na hili la kusema hao ni wazee, sawa kwa jinsi wanavyoona wao, lakini kwa mimi mwenye timu yangu mimi sione kwamba kuna shida kwamba ya wazee. Shida ipo wanajikuta mastaa. Si umeelewa vizuri?
Shida ipo kwamba wachezaji wote sisi wa Yanga wameridhika na hali na wamekariri kwa, yaani wanaona kabisa kwamba sisi vyovyote tutakavyocheza tutakuwa mabingwa, vyovyote tutakavyocheza tutakuwa mabingwa.
Wamekula maisha full time.
Lakini wakumbuke, ndio maana nawakumbusha, kuna kauli ya watani zetu inasema ubaya ubwela. Hii waiangalie kwa jicho la tatu. Wachezaji wetu, ndugu mwandishi, wameridhika sana. Yaani unaona kabisa kila mechi wanapocheza wanacheza yani kana kwamba tayari wameshinda. Ile ni mbaya sana, lakini ukiangalia watani zetu wanavyocheza mechi, unaona kabisa kama wanacheza mechi kama washafungwa goli 2-0. Wanataka warudishe zile goli afu waongoze. Huo mziki wake inakuwaje? Ndio jinsi watani zetu wanavyocheza. Tofauti na sisi Yanga, wachezaji wetu sasa hivi wanacheza kwamba kwa mazoea kwamba muda wote sisi tutashinda tu, tutashinda tu. Sasa ile wamekalili. Ile ni mbaya, na ndio maana nasema kwamba wachezaji sometimes wanapokosea waambie, wanapofanyia vizuri wasifie. Kwa nini wanapofanya vizuri tunawasifia? Kwa nini wakifanya vibaya tusiwakosoe? Kwa sababu kuna, ndio maana akasema kwamba kuna mashabiki machawa. Wao kazi yao mchezaji afanye vizuri wanasifia, afanye vibaya anasifia. Mimi upumbavu huo sina. Yaani ukifanya vibaya nitakukosoa, ukifanya vizuri nitakusifia. Ipo wazi, kwenye nyeusi weka nyeusi, kwenye nyeupe weka nyeupe. Ushaelewa? Sio kwamba unasifia kila kitu, unasifia kila kitu, unasifia kila kitu. Ndio maana nasema kwamba tunatoka kwenye uhalisia wa ushabiki tunaingia kwenye nini? Kwenye uchawa. Na hilo swala mimi nimekuwa nikigombana sana na mashabiki wenzangu.
Hutaki uchawa. Kuna mashabiki waliongozana na msemaji juzi kubeba keki ya kumpelekea Chasambi kule JKT.
Sihitaji uchawa.
Uliona ile keki eh?
Ile ni aibu. Yaani ile ni aibu sana, na bora wameificha. Yaani kwa maana
Keki ya Chasambi ilikuwa nataka ikatwe kule katika uwanja wa JKT, uwanja wa Isamuhyo juzi.
ile ni sasa hebu angalia katika hicho kipengele cha Chasambi sasa. Watani zetu je, hiyo gepo wameitumia sana. Wanasema nyinyi mlishindwa kufanya mazoezi kuelekea mechi yenu, mkashughulika na Chasambi na nini. Umeelewa? Haiwezekana wala haikuwa hivyo, haikuwa mpango wa Yanga, lakini kutokana na matokeo tushapata mabaya, watani zetu wanapata cha kuongea. Na wewe ukifikiria unaweza ukaona hiyo inaweza ikawa ni kweli kwamba viongozi wetu kupitia msemaji walifocus sana kwenye issue ya Chasambi kuliko nini kufocus na kujiandaa mchezo ujao. Unajua nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi, unajua hii ligi ya Tanzania tuseme au ligi ya Afrika yote ina mambo mengi sana ndugu mwandishi, ndani ya uwanja na nje ya uwanja, hiyo halipingiki. Kwa hiyo usipofocus mapema kujiandaa na mechi yako yoyote ambayo ipo mbele yako, wiki moja kabla au hata wiki mbili kabla, uhakikisha kwamba mimi nina mechi nifanye hichi ndani ya uwanja, yaani kwamba kwanza uanze maandalizi nje ya uwanja, usidharau yoyote, si umeelewa? Na ndio maana kuna kamati za ufundi, si uelewe. Lakini sometimes kwamba kamati ya ufundi bench, yani unaona kabisa kocha, viongozi baadhi wote wanashiriki katika mambo ya kipumbavu ambayo hatuletee tija katika timu. Si umeelewa? Mwisho wa siku ndio tunakuja kudhalilika kama hivi. Sometimes kwamba haya maneno viongozi wa Yanga wao ndio wanataka wao wenyewe. Si umeelewa? Haya, jana watani zetu wameshinda, tushashusha kwenye msimamo. Tunawaza tena mechi ijayo kwamba tutashinda au tushinde. Sasa hiki ndio tunachokitaka mimi. Tu focus katika mechi zetu, tuhakikishe kila mechi tunashinda. Huo ndio uchawi uliobaki pekee. Kila mechi iliyopo mbele yetu tuhakikishe tunashinda. Yaani wao wafanye nini, wafanye nini, tuachane nao. No. Unaona?
Bila hivyo mpaka mliibe.
Bila hivyo ndugu mwandishi, mpaka tuliibe. Na ukisema hivi wanasema kabisa kwamba huyu sio Yanga, huyu kavashwa jezi, huyu katumwa na nani? Ina maana mimi wewe napoenda kununua jezi yangu mimi mwenyewe klabuni, original quality, yani zikitangazwa tu nipo uwanjani. Kadi yangu anilipia yeye au kunituma kanituma nani? Babako. Kwa hivyo vitu pia waangalie wa mashabiki wenzetu ambao wao wanapenda kusifia kwenye kila makosa, wao wanapenda kusifia. Hiyo iko sawa. Kwenye makosa sifia, kwenye ukweli kwenye uzuri sifia. Yeah.
Ba Kibeshe, shukrani.
Asante sana.